E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mr Champagne pamoja na Kajala Masanja. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mr Champagne kuwa bwana ameposti video ambayo kimuonesha akimkiss Kajala Masanja shavun, alafu na kukimbia. Manake ni kama vile mwamba anaogopa, anaona aibu, naona bwana anaona aibu. Unajua mtu ukimpenda sana hiyo hali wagi inatokea. Tunafahamu sisi ambao tulichaga tokea kumpenda sana binti, alafu mwisho wa siku mkaja mkakutana, kuna kuwaga na kauoga fulani hivi ambako unakuwa nako, so ndo nakaona kwa huyu mwamba alimpiga kiss, labda alizani kwamba labda Kajala Masanja atakataa, atamwaibisha mbele za watu na nini, lakini Kajala alikubali. Jamaa akaenda kukiss kwenye shavu la Kajala Masanja. Baada ya kufanikisha hilo akakimbia kwa aibu. Anasema kwenye interview kwamba baada ya kumuona Kajala Masanja alivuja jasho mwili mzima. Mwili wake uliroana kwa jasho. Yani mwamba ni kama vile alikuwa haamini ni kitu gani hiki jamani. Mwili wake ulivuja jasho nyingi sana. Ulivuja jasho nyingi sana. Mwili mzima ulivuja jasho. Sasa hapa kaposti video akiwa anamkiss Kajala Masanja, nadhani tuiangalie hapo.
Bafana yote Kajala shafika, mwanamke wa kiana sana, mzuri sana. Bo. Wenye batasirika bajitupe mumai. Donc ni swe na swe. Oh, Kajala tupatie bisous. Bafana yote Kajala shafika, mwanamke wa kiana sana, mzuri sana. Bo. Wenye batasirika bajitupe mumai. Donc ni swe na swe. Oh, Kajala tupatie bisous. Bafana yote Kajala shafika, mwanamke wa kiana sana, mzuri sana. Bo. Wenye batasirika bajitupe mumai. Donc ni swe na swe. Oh, Kajala tupatie bisous.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba we made it. Kwamba mwisho wa siku bwana tumelifanikisha. Kwa sababu kwamba basi leo utalala na viatu kwa ushamba ulokujaa. Kafyonza. Kwamba Mr Champagne bwana anaweza akalala na viatu leo. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema Champagne 100%. Kwa sababu kwamba Mungu wangu we. Huyo mwingine akaja akasema leo utalala na viatu. Kwa sababu kwamba yani ukweli ya ukweli sana hiyo buso. Ya akaja akasema kwamba yani Mr Champagne wewe, kwa sababu kwamba leo utalala na viatu. Kwa sababu kwamba filamu itafika mwisho tupumzike sasa. Mwingine akaja akasema today umchunge mzuri mtoto Kajala Masanja. Tunachunga report. Ya mwingine akaja akasema acha utoto, unakisi kwa uoga, angalia usife kwa pressure, kwa kisi ya shavu la mtoto mzuri. Do. Mwingine pia akaja akasema mubusu mdomoni bro. Mwingine akaja akasema sasa mbona hujazimia kama ulivyosemaga, eti ukimuona utazimia kwanza. Huyu akaja mwingine akasema kwamba Harmonize njoo uone chombo imefika kwa Champagne. Kwa sababu kwamba papa Kajala Masanja nilijua leo leo utatia goti chini. Anasema kwamba mama Kajala apate pete yake. Kwamba bwana huyu hapa anasema kwamba leo alijua Mr Champagne atatia goti chini, Kajala Masanja apate pete yake. Anashangaa kuona jamaa anahangaika na mabusu. Mwingine pia akaja akasema Champagne na kukubali sana. Huyu akaja akasema utalala na viatu leo. Huyu akaja akasema na kukubali sana bro. Huyu akaja akasema kwamba mamake biharusi anasema kwamba nakuona. Huyu akaja akasema Mr Champagne mpambanaji kama mimi. Huyu akaja akasema mimi sioni na sioni, umeweza kabisa, umshike vizuri mama Kajala. Kwa sababu kwamba finally leo tutalala. Yakaja akasema leo na kukubali wewe. Hongera sana kabisa. Hakuna kutoka bure. Kosa mali ila kuwa kwamba kosa mali ila kuwa na mpenzi, okay. Mwingine akaja akasema kwamba umekamilisha ndoto yako, sio? Yakaja akasema nakukubali sana. Mimi mwenyewe nimeona nikukubali sana. Haya bwana, mwingine anasema kwamba Anasemaje huyo? The US Force, Mr Champagne na Kajala Masanja in love. Huyu akaja akasema leo utalala na nyato. Mwingine akaja akasema kwamba nakisi kauogaoga sana jamani, kwamba kakisi kauogaoga sana jamani. Anasema muulize Konde Boy atakwambia yote, kwani yeye anajua hata jinsi ambavyo alivyo Kajala Masanja kwa ndani kabisa. Da, watu bwana jamani. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Champagne unawakubalisha kabisa. Mwingine akaja akasema finally dream yako imekamilika, kwa sababu kwamba mbona tutakoma mwaka huu, kwa sababu kwamba haya bwana weji vinjari tu Champagne. Mwingine akaja akasema hatimaye. Huyu mwingine akaja akasema kwamba akupe usi ndo tutaona kama una bahati, sio unajifurahisha kwa kinwa na roho inauma. Kiswahili cha Burundi kidogo kina shida. Huyu akaja akasema Champagne raha kwako kabisa. Kukumbana na Kajala Masanja mara ya kwanza. Hongera sana, tunza dawa sasa. Yakaja akasema I was waiting for kwamba I was waiting to see this finally. Yakaja akasema kwamba mbona unataka kuzimia. Huyo mwingine akaja akasema alisema akimwona Kajala Masanja atazimia. Yakaja akasema mnaendana kwa kweli. Huyo akaja akasema kabisa wanaendana sana yani kuliko Konde. Huyo akaja akasema so papa Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba haya ushamuona, tunaomba utupunguzie kelele sasa. Kwa sababu Mr Champagne alikuwa anasema mimi nikimuona tu roho yangu itasuzika, lakini sasa hivi kamuona nadhani atataka vingine vingi zaidi. Pia akaja akasema leo hatutasema kitu. Akaja akasema finally, akaweka emoji ya love, mashallah. Mwingine akaja akasema I'm here for you guys. Akaja akasema kwamba wakusiriki wasiriki, manake wakasirika, wakukasirika wakasirike. Yakaja akasema kisi na kukimbia inakuwaje tena ise. Yakaja akasema kwamba hiyo ilikuwa ya kufurahisha mashabiki. Kwa sababu kwamba kumbe mtu wa aibu sana wewe. Kwa sababu kwamba wow, wow. Yakaja akasema kwamba unaigusa KL. Yakaja akasema kwamba wajitupe wapi Mr Champagne. Yakaja akasema mimi sioni na sioni, naona kakisi tu papa Kajala. Yakaja akasema kwamba acha ushamba Mr Champagne. Mwingine akaja akasema kwamba nafurahi kabisa kuwaona pamoja. Yakaja akasema kwamba papa Kajala Masanja. Kwa sababu kama Mr Champagne she looks so shy. Yakaja mwingine akasema kwamba sioni na sioni tena, kwa sababu kwamba mabusu tena jamani. Yakaja akasema leo njoo leo, lakini leo ndo leo, anasema leo njoo leo. Do, hatari kweli kweli. Hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Mr Champagne. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.